Nakutangazia habari ya kwamba ni lazima upate wa kukushika mkono ili uweze kutoka. Unatoka kwenye maisha, unatoka kwenye vita, lazima upatikane mtu wa kukuvusha. Sio namna ya kawaida kawaida ya kwamba utaomba majibu yatajibiwa. Kuna wengine wanakuwekea vifungo, kuna wengine wanakuwekea mipaka, wamekuwekea obstacles ya kwamba hapa huwezi kuvuka. Ili upate kuweze kuvuka, ni lazima upate mwenye uwezo wa Mungu akuambie toka, songa mbele kwenye baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa tunaona Isaka, kitendo hiki kinachomtokea cha kufika Gerari na kuanzisha makao. Ukumbuke hata baba yake alianza kufanya maandalizi. Na hapa ndipo nikagundua, wakati naendelea kutafakari somo hili, nikagundua ya kwamba mchungaji, kuna mambo kwenye maisha yetu huwa yanajirudia rudia. Ukisoma habari hii kwenye ile Mwanzo 12, unaona kama Ibrahimu kitu ambacho anakifanya ndicho ambacho na Isaka anakuja kupitia. Ndipo nikasema kwenye maisha yetu ya kawaida, kumbe kuna mababu yamkini waliweka sadaka wakaweka na kafara, zile sadaka zikapita miaka 100, lakini baadaye zikaja kurudi zikahitaji mwendelezo wake. Kwa hiyo ili kutoka mahali hapo ni lazima uanze kuifahamu kweli, uanze kumfahamu Kristo, ndiye atakaye kutoa hapo. Ukiijua hiyo kweli, kweli lazima ikuweke huru. Wewe unasema kwenye maisha ufanikiwe, kumbe wenzako wamekwisha kuweka misingi huku nyuma. Jambo linaloanza kutokea kwa Isaka, baba yake pia alipitia. Njaa inayompata Ibrahimu inakuja kumpata na Isaka, na wote wakaanza safari ya kutoka kwa ajili ya kuelekea sehemu ambayo watapata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Isaka anashuka Misri, lakini Mungu anamwambia safari yako ya Misri lazima ishie Gerari. Na huku Isaka ameshuka na mke wake, na Ibrahimu naye kule alishuka na mke wake. Mke wake akasema, akamwambia mke wake, hebu tusitambuane kwa kipindi hiki, tufanye wewe ni sawa na umbu langu, yaani wewe ni sawa na ndugu yangu. Kile kilichotokea kwa Ibrahimu kinakuja kutokea kwa Isaka. Unasema hakuna mafuatilizi, endelea kubaki hapo, yanafuatilia. Usipoamua kwamba hapa sasa nimeokoka, nianze kukataa hiyo mikataba, itakula kwako. Jioni hii ya leo, amsha uwezo wa Mungu uliolala ndani yako, ili Mungu aweze kukufikisha kwenye hatima yako, akufikishe sehemu aliyokuandalia. Kuna sehemu Mungu ametuandalia sisi kama wateule wake, sisi kama watoto wake, kuna namna Mungu ametuandalia.